Nyinyi ndio wananchi.
Ndio sisi wananchi, wenye nchi yetu sisi ndio sisi hapa.
Sisi ndio wananchi.
Mmefanya balaa lenu tena.
Tena na tena ndio ziko ndani ni tena. Na bado tunaendelea ni tena. Tumeanza kimataifa tunakuja sasa watu wana tunakuja tena. Kwenye ligi tunakuja sasa.
Aka kimataifa mbona mmempiga Chache na anaonekana kibonde?
Sio kibonde, wewe umeona kibonde ule? Wewe umeona kibonde ule?
Sasa mbona mmempiga Chache?
Kwani pointi zinatakiwa ngapi? Tatu. Cha muhimu ni nini?
Ushindi.
Sasa umefanyaje?
Mmeshinda.
Tumeshinda. Au kuna tatizo lingine? Misi tunaye wapo zaidi ya Mayele. Sasa kama tumemisi, alikuwa mchezaji wetu. Hajaondoka kiubaya, hajaondoka, tumeondoka kisafi tu.
Lakini angekuwepo mngeshinda nyingi.
Hapana. Hapana. Tuamisi alikuwa zaidi ya Mayele alikuwa nani sasa pale? Zaidi ya Mayele tulikuwa wachezaji wangapi pale? Zaidi ya Mayele. Bwana wewe mwambie zaidi ya Mayele tulikuwa wachezaji wangapi pale wameondoka pale?
Bana.
Zaidi ya Mayele.
Bana, nadhani kila Mtanzania aliyokuja uwanjani leo kaona kilichofanyika.
Ndio.
Sisi kama wana Yanga tunayo problem ya Mayele.
Ndio.
Ila kiongozi wetu wa timu yetu, rais wetu katuambia tumpe siku 13 Makabi anatua.
Makabi lakini sikaenda Ufaransa huko.
Ufaransa kaenda kwenye majaribio ya daraja ya kwanza, ila anakuja kuanzia huku ndo anakwenda Ufaransa baada ya ligi kuisha. Anakuja baada ya siku 14 Makabi kuja kuchukua namba 9. Namba 9 rais wetu injinia akasema hii namba 9 iwekeni kwenye enka. Yupo mtu anakuja kuivaa. Na mpaka leo mwangalia uwanjani namba 9 haijavaliwa. Ipo mtu wa kuvaa namba 9 ni Makabi Lilepo, hakuna mtu mwingine yoyote. Na mgonjwa siku zote anakunywa dawa kutokana na ugonjwa anayoumwa. Ugonjwa anaumwa huyu mtu wetu wa leo Mjibuti, dawa yake ndio hii. Huwezi kupiga goli 10, 15 haimtoshi yeye, utamuumiza kwa sababu yeye nguvu zake ni ndogo, na inabidi umpe dawa ile kwa haina nguvu inamtosha.
Kwa Makabi anakuja kumaliza matatizo madogo madogo haya.
Na ni Makabi? Yaani Makabi hakuna semjua Afrika nzima, hakuna semjua uwezo wake.
Ndio.
Yaani Afrika nzima ukimzungumzia Makabi hakuna semjua. Mayele hata leo ukimpigia simu kaka yako nani katika goal ball kuitia vuna akamwambia Makabi mleteni hapa.
Ndio.
Na yeye ndo chanzo cha kuja Makabi hapa Tanzania. Na atakuja ndani ya siku 13 Makabi utamuona.
Sawa sawa. Ongea Skudo.
Bwana vipi?
Kama kawa.
Mbona umepoza?